Kwa ni jambo zuri kwa ndugu zetu hawa wauguzi, kwa maana ndio wanaokaa sana na wagonjwa. Nadhani wameamua kufanya kazi yao vile ambavyo inatakikana. Kwa hiyo kwa hili niwapongeze sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unakumbuka tulienda pale Levolosi kutoa mfano sio kitu kibaya, baada ya kusikia sana malalamiko, hiyo kulikuwa na wagonjwa wanalalamika sana hasa wa meno. Tukaenda mimi na wewe. Nakumbuka siku ile mavazi tuliovalia huwezi kujua kwamba hawa ni akina nani, na hatukwenda, tulienda na toyo. Nakumbuka tulivyokuwa tunapata tabu pale. Mimi binafsi nilifokewa sana kwenye foleni na yule wa meno, lakini hatumzungumzi kwa vibaya. Na nakumbuka kuna muuguzi mmoja au medical attendant alikuwa anakuambia wewe mzee usikii vizuri, nakumbuka. Hata hivyo aliyetuharibia alikuwa mtu mmoja akafika alivyoamkia shikamoo mkuu, akatushtukia, na nadhani yule ndo akaanza kukuamkia shikamoo na nini na nini na nini. Lakini ilikuwa tulikuwa tunajaribu kujifunza namna gani mtu wa kawaida anashambuliwa au anasumbuliwa kwenye hospitali zetu za serikali. Kwa kweli hatukuweza kufanya uvumilivu. Ilibidi in charge yule daktari pale tuweze kumuondoa siku ile ile kwa maana ya kumshusha cheo, lakini na wale ambao walikuwa wanafanya vile vitendo, kwanza badala ya kufika saa 1:30 amefika saa 4. Hiyo saa 4 yenyewe ananinyanyasa, mimi mwenyewe ameninyanyasa sana. Anafikiri sielewi vizuri, lakini tulikuwa tunajaribu tu kujifunza. Lakini tuseme ukweli, kituo kingine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambao kilikuwa kinasumbua sana maisha yetu ya utulivu hapa ilikuwa ni Daraja Mbili. Lakini sasa hivi Daraja Mbili kumetulia, na nadhani ni sehemu pia ya mfano wa kuigwa katika ufanisi wa huduma zetu. Kwingine ni Mount Meru. Nazungumzia Mount Meru, mtu asije akasema huyu si mkurugenzi wa jiji, mbona anazungumzia Mount Meru? Hapana. Sisi na mkuu wa wilaya hatuna mpaka kwenye zile ramani ambazo zinawakilisha jiji letu la wapi? La Arusha. Hata kama ingekuwa ni kampuni yako binafsi. Kwa hiyo Mount Meru kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hakuna malalamiko. Malalamiko machache ambayo yako Mount Meru ni elimu tu ilitolewe kwa raia kwamba pale Mount Meru tatizo ni kwamba ni hospitali ya rufaa. Kwa magonjwa madogo madogo yale mtu kajikata kidole anataka aende pale, ile sio sahihi. Na sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huduma zimeboreshwa sana kwenye jiji letu. Kabla ya Julai 2017 jiji lilikuwa katika robo mwaka likipokea boksi 40 za dawa, dawa muhimu tunaita boksi 40 kwa robo mwaka. Sasa hivi kwa robo mwaka tunapokea boksi 400, yani mara 10 ya zile. Kwa hiyo ni miaka inakuwa. Kwa serikali imejipanga kweli kweli kimkakati na kimalengo kuhakikisha kwamba kwa kweli huduma hizi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya zinaboreka, na hivyo havitoshi endapo wauguzi wetu hawatafanya kazi yao vizuri, na naamini wanaifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mengine nadhani ambayo tunayafanya kwenye jiji kuhusiana na hizi kero nadhani unayajua, utayajibu mwenyewe, lakini mimi niseme tu kwamba tushirikiane pamoja katika kuhakikisha kwamba huduma zote hizi wagonjwa wetu hasa zile uzuri kwenye hotuba yao wamesema na kwenye kiapo kwamba hakutakuwa na lugha chafu. Ni watu wachache ambao wanajaribu. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na taaluma zingine na madai mengi sana, likizo, uhamisho, masomo, matibabu, kufiwa na kadhalika. Mheshimiwa, tulizuia malipo yote kuanzia miezi 9 iliyopita ya ile OC. OC maana yake other charges, yani ile ruzuku ya huduma zingine, na madeni yako ya Februari mwaka huu yalikuwa yamekwisha kabisa, hamna mtu hata mmoja anayedai isipokuwa yale ambayo ni malimbikizo ya nini, ya mishahara. Nisimalizie nisije nikaingilia hotuba ya mgeni rasmi kwa sijui. Kwa hiyo nikukaribishe sana ili uweze kutuasa na kutuhutubia.